Kwa kuwa huu ndio mkoa wangu wa nyumbani na kwa mara ya kwanza nazungumza nao wakati huu wa kampeni, nitumie nafasi hii kipekee sana kukushukuru mwenyekiti wa CCM wa Taifa na mgombea wetu wa urais kwa heshima na imani kubwa ulionipa ya kunipendekeza kuwa mgombea mwenza wako. Heshima hii si yangu peke yangu, lakini pia ni heshima kwa mkoa wote wa Ruvuma. Tunakushukuru sana. Nitumie nafasi hii kukuhakikishia kwa mila zetu watu wa mkoa wa Ruvuma, imani huzaa imani. Nitakusaidia kwa uwezo wangu wote na kwa uaminifu wangu wote kuhakikisha kwamba unatekeleza ilani ya CCM kama ulivyokusudia, lakini pia unafikia maono yako ya kulikomboa taifa letu kutoka kwenye hali duni na kuwa hali bora zaidi. Nitakuwa msaidizi wako mwaminifu na kwa nguvu zangu zote. Mheshimiwa mgombea wetu, la pili, katika kuzunguka kuomba kura ulinigawia maeneo ya kupita kama msaidizi wako. Nimepita mikoa 11. Naomba nikupe salamu za mikoa hii 11 niliyopita. Mikoa yote imenituma nikuambie kwamba utashinda wewe na CCM kwa kishindo. Mikoa yote 11 imenituma nikuambie wabunge wa CCM watashinda kwa kishindo, madiwani wa CCM watashinda kwa kishindo, na rais wao kipenzi Samia Suluhu Hassan atashinda kwa kishindo. Mheshimiwa mgombea wetu, kwa kumalizia niseme kwa niaba ya ndugu zetu wa Ruvuma, tunakushukuru sana kwa maendeleo makubwa uliyoyafanya, si Ruvuma tu bali Tanzania nzima. Uwezo wako wa kutafuta rasilimali, uwezo wako wa kusimamia mgawanyo wake, na uwezo wako wa kusimamia kuhakikisha kwamba kila pembe ya nchi yetu inapata maendeleo bila ubaguzi, ndio unaofanya wana CCM tusimame kifua mbele leo kukinadi, kukitetea chama chetu. Na ndio uwezo wako na uwezo wako umetupa heshima ya kuaminiwa na Watanzania, na kila kona tunapata ahadi ya ushindi wa kishindo. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, nimalizie kwa kuwaomba wana CCM wote, wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma kuhakikisha wote tunapiga kura tarehe 29 Oktoba, wote tunapiga kura, na kura za heshima kwa rais wetu, kura ambazo zitampa nguvu ya kuendelea kututumikia, kura ambazo zitawaonyesha dunia nzima kwamba tuna imani na mapenzi na rais wetu na tuko tayari kuendelea kufanya naye kazi.